Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, awali ya yote, kwanza nichukue fursa hii muhimu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufikia siku ya leo tukiwa salama, lakini vile vile kuweza kutukutanisha hapa kwenye tukio hili muhimu la kitaifa. Sambamba na hilo, nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote waliofika katika wilaya ya Ileje ambapo maadhimisho haya kimkoa yanafanyika katika wilaya hii. Na mimi nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo. Ninamwakilisha kwa ugeni rasmi kwa sababu yuko kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Kwa hiyo kwa niaba yake pia ninawakaribisha wote mliopo hapa kwenye wilaya Ileje kwa sababu mimi ndiye mkuu wa wilaya ya Ileje. Ndugu zangu wananchi, kuanzia tarehe 25 Novemba 2024 Tanzania iliungana na mataifa mengine duniani kufanya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, ambapo chimbuko lake ni tamko la Umoja wa Mataifa la mwaka 1990 kwamba kampeni hii itafanyika kuanzia tarehe 25 Novemba hadi Disemba 10 kila mwaka. Historia ya maadhimisho haya ni mauaji ya kinyama ya wanawake wa Mirabal huko nchini Dominica mwaka 1960. Na kauli mbiu inaongoza kampeni hii ya mwaka 2024 ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza utu binafsi na jamii kwa ujumla kuchukua hatua madhubuti za kupinga, kukataa na kukemea ukatili wa kijinsia. Aidha, inatoa nafasi kwa kila mtu kujitathmini majukumu yake na kwa nafasi yake aliyonayo katika jamii. Nini kifanyike kusaidia jamii katika utekelezaji wake kupinga ukatili wa kijinsia, ikiwa ni kuchukua hatua madhubuti kupambana na ukatili wa kijinsia. Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema awali kuwa mkoa wetu wa Songwe umeendelea kujipanga vyema na kutoa elimu mbalimbali ndani ya siku 16 kupinga ukatili wa kijinsia. Na kama tunavyofahamu kuwa mkoa wetu ni moja ya mikoa yenye ukatili mwingi wa kijinsia ikiwemo mimba za utotoni, na ndiyo inaongoza kwa kuwa na changamoto kubwa ya mimba kwa asilimia 45. Ni asilimia kubwa sana mimba za utotoni tunaongelea. Kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, mkoa umeendelea kutoa elimu ya ukatili na madhara yake kwa jamii kupitia wataalamu mbalimbali wakiwemo maafisa ustawi wa jamii, polisi dawati, wanasheria, maafisa maendeleo ya jamii, madaktari na wauguzi na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakikutana na kuwahudumia wahanga wakubwa katika huduma mbalimbali ambao ni wanawake na wanaume, wasichana na wavulana, vijana balehe na watoto juu ya kujilinda na ukatili na kutoa taarifa hizo kama ilivyotolewa kwenye risala ndani ya masaa 72 wa uwepo wa kiashiria au matendo ya ukatili miongoni mwao katika ngazi zote za halmashauri, kata, vijiji na vitongoji. Elimu hii pia imekuwa ikijumuisha wanaume hawajaachwa nyuma katika mkoa wetu, kwani ndio wadau wakubwa katika kuhakikisha mabadiliko chanya katika jamii. Hivyo elimu imekuwa ikitolewa kupitia katika shule za sekondari na msingi, mikutano ya hadhara, nyumba za ibada, midahalo, elimu kwa njia ya redio na mitandao ya kijamii kama matangazo ya YouTube na kadhalika, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika mkoa wetu wa Songwe. Tunategemea baada ya wataalamu kupitia sehemu mbalimbali kwa kutumia midahalo, huduma tembezi, nyumba za ibada, redio na mitandao ya kijamii katika kufikisha ujumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia wenye umuhimu mkubwa, kwa sababu unalenga kuimarisha misingi endelevu ya elimu ya mabadiliko katika jamii na kuacha ukatili na kuondokana na madhara ambayo yanaweza kuzuilika na kuishi kwa amani na upendo. Na hili linawezekana kama kwa pamoja tutazidi kuungana na kupinga kwa pamoja ukatili wa kijinsia ili kuboresha huduma na kuendelea na mapambano ya ukatili dhidi ya jinsia zote. Hapo naomba niweke msisitizo. Sote kwa pamoja kama jamii, tukishirikiana kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake, kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji, lakini pia kwenye familia na kwenye jamii, tunaweza tukatokomeza kupinga ukatili wa kijinsia kwa nguvu zote, kwa sababu haya matendo ya ukatili wa kijinsia hayatoki hewani, yanatoka humu humu kwenye jamii zetu tunazoishi.